Kwa jina naitwa Selemani Ramadhani Mgasa. Nilikuwa mfungwa wa miaka 30 gerezani. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa uwezo wa Mungu pia nimetoka. Nimetoka kwa msamaha wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wewe ambaye unanisikiliza na pia mimi mwenyewe naangalia Mkoi TV online, pia nasikiliza radio EFM radio na ETV pia. Usishindwe kusubscribe. Utapata habari zote zinazoendelea Mkoi TV, utapata kila matukio. Kwa hiyo nakushauri pia na wewe usiache kusikiliza. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa ni mama ambaye anajua uchungu wa watoto. Bila yeye nafikiri na wewe tusingekuwepo hapa na nisingekuwa naongea haya. Nasema kwamba kila mwezi waga nimetenga siku moja kwa ajili ya kufunga na kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kumwombea mama kama shukurani. Siwezi kumpa chochote isipokuwa namuombea baraka kwa Mwenyezi Mungu tu aendelee kumlinda na kumlinda na kumsimamia. Kwenye mapambano hawawezi kukubali wote, ila binafsi wafungwa mama tunakukubali sana, hasa miongoni mwa wale ambao ulitutoa gerezani. Tunakuombea sana, Mungu akulinde na nitazidi kukuombea katika maisha yangu yote. Nakupigia saluti mama, tuko pamoja, kazi na iendelee.
Mkoi TV.
Kwa majina naitwa Alish Mileni, mzaliwa wa Dodoma, nimezaliwa wilaya ya Mpwapwa, kijiji cha Chinoje. Miaka yangu na miaka 35, nimezaliwa mwaka 82, nimeanza shule mwaka 90, mwaka 97 ndipo nimaliza primary. Na hapa tulipo hapa tupo Msata, nadhani wengi sana mnapafahamu Msata huku Pwani. Historia yangu kifupi kabisa kwamba cha kwanza kabisa napenda kuasa vijana wenzangu kwamba masuala ya makundi na kuendesha vitu ambavyo serikali kwanza inavipinga ni kosa. Huu ujumbe mmenitafuta mpaka kuja kuutoa, ina maana nimehamasika kiasi fulani, kwa sababu natumaini wengi watakaonisikia watabadilika kutumia huu ujumbe. Ndugu mtangazaji, kwamba nitoe tu ujumbe kwamba kuna mambo ya kutisha sana kwenye hii story, yani kuna mambo ya kutisha zaidi na zaidi. Kwa napenda kwamba hata wanaoweza kunifuatilia kuhusu huu mkasa waweze kuelewa kwamba kuna mambo ya kutisha sana. Historia yangu kifupi kwamba mimi nilipoishi na mamangu wakati kabisa kwamba maana nilisimuliwa, maana wakati nilikuwa sina kumbukumbu kabisa. Mamangu, babangu alikuwa jela kwa wakati ule mwaka 82 nilipozaliwa, miezi minne kabla babangu alinihitaji niende nimuone akiwa jela, sababu babangu naye alinihitaji niende jela kwenda kumuona, nilikuwa bado mdogo. Nilipompa mkono babangu akafariki.
Watu wanatamani kujua kwa nini baba yako alifungwa.
Babangu ni historia ndefu sana, maana historia ya baba naye ni ndefu sana, kwa hiyo haina budi kuisimulia kwa sababu sikopa na mimi nilisimuliwa na mzazi wangu, ila kwamba na hii iliyopo ndo muifuatilie kwa sasa kwa sababu.
Okay, sawa, tuambie kuhusu wewe basi. Baada ya kumshika mkono ilikuwaje?
Baada ya kumpa babangu mkono akafariki baba, ikabidi nirudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani mamangu hakuweza kuishi tena mkoa wa Dodoma. Alivyokuwa amekaa pale, tukahama kuja huku wilayani Kilosa mkoa wa Morogoro, tukakaa kwa muda mwingi sana. 90 hapa nilivyoanza shule nikamaliza mwaka 98 nikaanza sekondari form 1. Chanzo cha kuingia, ndugu mtangazaji, kwenye swala la uhalifu ni marafiki, kwa sababu mazingira ambayo tulikuwa naishi pale nyumbani ni salama kabisa, lakini nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Asumani. Yeye alikuwa anakuja mara kwa mara nyumbani, ni rafiki, lakini mamangu alikuwa akiniasa mara kwa mara kwamba nisishiriki naye urafiki kwa sababu ile familia anaifahamu vizuri, kwa sababu yeye ni mwenyeji mitaa ile. Ila mimi nilikaidi maelezo ya mamangu, nikaendelea kuungana naye urafiki. Asumani akaenda kunifuata mara kwa mara. Nakumbuka mara ya mwisho bwana Asumani alikuja nyumbani. Alivyokuja nyumbani siku hiyo mamangu ametoka kufanya biashara, akavuna mavuno yake kuweka pesa ndani. Asumani tukalala naye ndani, akaiba hela za mamangu. Kwa mamangu tangia siku hiyo kaa mimi naye maelewano akawa ni machache. Anasema kwamba nilikwambia Asumani sio rafiki mzuri. Nikamwambia mama, Asumani hawezi kuibia hela zako. Kwa hiyo kati ya mimi na mama sasa kwa kuna mazungumzo ya tofauti pale kwamba bwana rafiki yako mwizi, anasema sio mwizi. Mama akaniambia basi sikiliza, kama anasema Asumani sio mwizi na wewe ndio unakuja naye hapa nyumbani na wewe toka. Kiukweli kabisa kwamba mamangu alikuwa ananiambia kwa saa lile niachane urafiki na Asumani, nilikuwa yuko real kabisa kwa sababu alikuwa na lengo zuri na mimi ni mwanae. Asumani kesho yake asubuhi akanipeleka kwa bosi. Bosi akasema, kijana nakukumbuka sana, umefika. Safi sana, karibu ndani. Nikaingia ndani. Kufika ndani, kitu ambacho kilinitisha na kunishtua kwamba nikakuta mezani kuna silaha, kuna madawa ya kulevya kibao tu. Asumani akaniambia usitetemeke rafiki yangu, kwa maisha yako sasa yatabadilika kwa kutumia huu urafiki wangu wa mimi na wewe, kwa hiyo kuwa huru. Kwa mara ya kwanza kabisa, ndugu mtangazaji, nilikuwa sizijui aina ya silaha kwanza. Kwanza nilitahamaki sana, ila baada ya muda ndio nikaja kuzigundua zile aina ya silaha. Kulikuwa na bastola nyeusi, kulikuwa na SMG na kulikuwa kuna rifle Ziko nne. Nilivyoanza zile silaha kweli nilitetemeka kwa mara ya kwanza, lakini sikuwa sina budi, ikabidi nianze kufuata maelekezo. Silaha ya kwanza kuitumia nianza kufundisha kwanza bastola, lakini bastola mara nyingi alikuwa anatembea naye boss, alikuwa anatembea na SMG na bastola yake ilikuwa kwenye koti lake. SMG kwenye gari yake wakati anatembelea, maana yeye alikuwa na Mark 2 GX. Ile silaha kwa mbele kwenye zile accelerator na brake ilikuwa inakaa juu, yani chini ya steering kuna sehemu alikuwa anaichomeka. Mara ya kwanza kabisa kwenda kufanya tukio ambalo sitaweza kusahau kabisa, tulienda mara ya kwanza dukani kuchukua pesa. Tulivyoenda dukani mara ya kwanza kuvamia duka la mtu, tulienda mida ya saa 7 mchana. Tulipofika pale, ndugu mtangazaji, tulikuta watu wamesimama dukani wanachukua mahitaji. Tulisimama na pikipiki kwa muda mwingi sana mbele ya duka. Watu walikuwa wanachukua mahitaji, walipotaka kutoka mara moja tukashuka wote, tulikuwa sita. Tuliposhuka chini, tulishuka wote sita chini. Tuliposhuka chini, bosi akaonyesha mkono mmoja juu kwa kuashiria kwamba madereva akae kwenye vyombo vya moto, watatu waingie ndani. Tuliposhuka wale watatu, tukaenda moja kwa moja mpaka dukani, tukafunga geti ambayo watu wakiingilia dukani, tukafunga geti, tukalipiga risasi mbili juu kuashiria watu wote washuke chini na kutia amri yetu. Ndipo muuza duka alipotaka kufunga geti la ndani. Alipotaka kufunga geti la ndani, moja kwa moja nikaingia jinsi nilivyo, ina maana nikapiga risasi juu, nikapiga tena nyingine dukani. Yule mtu wa duka risasi ilimkuta mkononi, kwa alidondoka paka chini. Ni tulipoingia ndani kwa mara ya kwanza kuchukua hela nyingi, tulichukua milioni 6 tu. Tulipotoka pale baada ya kurudi kule kufanya ule uhalifu, tulivyorudi nyumbani, bosi alifurahi sana kwa sababu mimi ndio mara ya kwanza kufanya ile tukio na nilifanya kitu ambacho yeye alikipenda. Na zile pesa ambazo nilibahatika kuzishika ni mimi nilizitoa ndani na kuzitoa nje na kupanda pikipiki na kuondoka. Tulipofika sasa kwenye mgao ndio ikawa tabu kidogo, lakini nilifurahi kulingana kwa sababu pesa niliyopewa kwa wakati ule kwa ni hela nyingi sana. Alinipa kama 700,000. Nilivyopewa zile 700,000 nilifurahi sana. Hata rafiki yangu naye alipewa hela nyingi, lakini naye alifurahi kulingana, afu tukaanza kusifiana kwamba da, kweli mbele kazi inalipa. Yaani mpaka kwa wakati ule mpaka nikasema da, sasa kama pesa hizi nyingi kiasi hichi, sasa kwa nini nilichelewa kuingia kwenye hii kazi? Yaani kumbe nilikuwa sifahamu kwamba naingia kwenye shimo la moto, kwa sababu mambo ambaye niliyafanya nikaona da, yaani bila kujua kwamba ile pesa niliyoipata yani ilikuwa kama ni jipu kwangu, maana ilikuwa ni hela nyingi kwa wakati ule, lakini kwamba yani nilikuwa naona sasa kama ni tabu sasa, kwa sababu ndugu mtangazaji, kiukweli sasa kwamba ile pesa niliyopata niliona nyingi, lakini pesa ya zuma siku zote hainaga maana. Matumizi ya ajabu, kulewa na kufanya anasa za dunia, mambo mengi niliyafanya. Hata mama yangu sikumpa hata 100 nakumbuka. Baada ya bosi tena kuniita tena pale kunisifia na kunipa kama uongozi fulani katika kikosi, maana ni mdogo wa mwisho na mwenye upeo mkubwa sana. Nikatoka pale na kikosi chenzangu kwamba tukaambia bwana, jioni tuna safari, tunaelekea wapi? Tunaelekea Kilombero. Kwa hiyo inabidi pikipiki ziweke mafuta. Akachukua gari yake akaenda kuweka mafuta kwenye pikipiki zote zikajaa, ikawa tuko full. Tukatoka pale kwa sababu ile safari ya kutoka Kilosa kwenda Kilombero ni ndefu kidogo, maana kwa mtu ambaye anafahamu Kilosa na Kilombero ni parefu pale, maximum kama kilomita 140 hivi, kwa sababu kwa kutumia chombo tulitembea kwa muda kama masaa mawili, kwa sababu tulikuwa hatuko mwendo mkubwa sana. Wakati wa kurudi nakumbuka tulitumia kama dakika 45. Tulikuwa pikipiki zetu tatu, maana madereva wetu mara nyingi wale madereva tulikuwa tunatumia kwenye kikosi chetu, madereva walikuwa ni watatu warefu, bosi alikuwa ni mfupi, dereva wake mrefu, na mimi ni mfupi, dereva wangu mrefu, na mwingine naye ni mrefu, mwingine naye mfupi. Ilikuwa hivyo kwa sababu kwamba pikipiki kubwa haiwezi kuendesha mtu mfupi, kwa sababu lazima akiendesha mtu mfupi lazima ataleta ajali tu, kwa sababu mtu mrefu hata kama ikiumba anaweza kuweka miguu chini na kuendelea na safari. Tulifika Kilombero muda wa saa 4 usiku. Tulipofika pale kukuta maduka yamefungwa. Tulikuta maduka yamefungwa, tukasema sasa kwa sababu tumeshachelewa, maduka yamefungwa, ikabidi tukatafuta sehemu nyingine ya kupumzika. Tukakaa pale tukaambia bwana, tukajaribu kupeleleza sababu wakati ule ulikuwa kidogo maduka sio mengi. Silaha zetu sisi maana wakati ule kwenye silaha zetu sisi zile, maana hususan silaha bosi mara nyingi ndio kwa anaye muda wote, lakini zile silaha zetu zingine zile tulikuwa tunaenda pale sehemu za guest, tunachukua guest, tunaweka pikipiki zetu parking, tushaweka pikipiki parking, na kwenye zile pikipiki zetu nadhani mtu anaweza XL anajua jinsi ilivyo. XL kubwa zile kwa nyuma kama imebinuka. Kwa ile bomba tulikuwa zile bomba za bunduki tunazichomoa, tunazichomeka kwa nyuma pale na kuna bumper. Kwa hiyo ni vigumu sana mtu kugundua pikipiki na kitu gani. Tukatoka pale tukapaki pikipiki zetu tukaenda kuchunguza. Tulipochunguza kwa yule mama mwenye lile duka, yeye pale kwa hakai pale, yeye anakaa Kidodi. Kwa jinsi ya kurudi, na maana mume wake ndo akawa anamfuata naye na pikipiki. Kwa mtu anayekufahamu Kilombero, na maana kama anatoka Mikumi Unaanza na Kidodi kwanza, ambao ni kidogo mji ambao umetanuka, unaanza Kidodi ndio unafika Kilombero. Yule mama wakati anatoka kule tulishajua kwamba yule mama anatoka, tukashamuona kwamba anatoka kule, tukachukua pikipiki zetu zikawaka. Zilivyowaka pikipiki hata gesi yenyewe hatukulipia kabisa. Tukawasha pikipiki kwanza kumfukuzia. Sababu pikipiki zetu sisi wanaza wote ile kwamba mara madereva alikuwa ni madereva wenye uwezo mkubwa sana. Alikuwa anaenda pikipiki, anaanza kainua hata mbele tu kwa watu nyuma ya pikipiki na yuko mbele, anaanza kumruka mtu na kutoa mbele yake. Yule jamaa akashtukia tu kuna pikipiki mbili ziko pikipiki zote, mmoja ipo mbele, pembeni pembeni zote pikipiki ipo kati. Kila ambaye asimame hataki kusimama, kila ambaye asimame hataki kusimama. Akagongwa, akapushiwa na pikipiki pembeni. Alipopushiwa ile pikipiki akake kapoteza mwelekeo, ikadondoka chini, mkaka akakamata. Mkaka alivyokamatwa akaambia tugee pesa. Mkaka akawa hataki kutoa, tugee pesa, hataki kutoa pesa. Kilichofanyika pale, ikachukua pikipiki yake ikasukuma pembeni kidogo, maana ni usiku sasa. Kwa anaingia kwenye saa 4:30 hivi kwa mtazamo. Sasa alivyoanguka chini yule mama na hataki kutoa zile pesa, akakamata, akazimisha na kitako cha bunduki. Akapigwa, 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 akataja pesa zilipo. Pesa zilikuwa kwenye tenki kwa chini yake. Ikanyanyua pikipiki, akatoa kwenye hela chini ya tenki pale, akachukua zile hela pale. Tukatoka na pikipiki pale, tunafika Mikumi, taarifa zikawa zimefika kwamba kuna wahalifu wanatumia vyombo fulani. Kufika Mikumi tunavuka tu, tunakuta Mikumi kama na Kilosa kuna sehemu kuna mlima mkubwa. Wanakaga matrafiki. Kwa wakati huo wakakaa matrafiki, ama matrafiki yenyewe sio matrafiki, wale kuna wale ambao wanavaa nguo za kijani wale. Tukakuta wako pale na gari yao. Gari yao kwa Land Rover. Tukafika, tulipofika pale akataka kutusimamisha kwa sababu madereva kwa na utundu mkubwa sana. Pikipiki zikanyanyuliwa tu. Kanyanyuliwa pikipiki, kila kijitahidi kutuzuia tukapita. Tulivyopita wakaanza kutukimbiza gari, tukakimbizana, tukakimbizana sababu pikipiki zile tuseme ukweli ambazo zinakimbia kuliko gari. Wakatukimbiza na gari, wakatukimbiza na gari, kufika sehemu pikipiki moja ikabidi ikapata ajali, ikadondoka. Sasa katika kudondoka madereva wakawa ni wajanja kwa sababu hawawezi kumwacha mtu kama akadondoka chini, sababu moja kwa moja anajua asili itafichuka. Kwa hiyo ikabidi pikipiki zisimame, tukaanza kushambuliana sasa na wale. Piga sana risasi mpaka ile gari ikapasuka kioo, lakini ilikuwa ni mvutano mkubwa sana. Tulitumia takriban kama lisaa kwa kuzunguka, maana tulishambuliana pale. Baada ya kushindana tukaanza kuingia, tumeshambuliana pale, wale bwana akabidi wachemke, wakaachia gari. Kuja kuachia gari kurudi nyuma, tukanyanyua pikipiki tukaangalia, mara dereva alikuwa kashaumia. Kulingana na mimi nikaa najua kuendesha pikipiki, lakini japo ni mfupi, ikabidi niendeshe vile vile. Sasa ikabidi mwenzangu yule ambaye kaumia aweke nyuma, yule ambaye dereva kaumia naye akapandisha nyuma. Kwa ile silaha ambayo kwa nao wao ilipasuka. Ilipopasuka ile silaha, kwa hiyo ikawekwa tu nyuma, akashikilia, ikabidi tuashe pikipiki tuondoke. Tunaondoka, tunakaribia kufika na Kilosa kabisa, huku nyuma kuna sehemu kuna reli. Kufika pale kwa mbele kidogo kwa kuna shida ilitokea pale, kwa sababu kuvuka pale kawa ni shida, sababu kuna usalama pale. Nadhani kwa wakazi wengi wa Kilosa wanafahamu kama unatokea Ulaya unakuja Kilosa, ukivuka ile reli ndo unakutana na kituo cha polisi. Sasa kwa wakati ule, kulingana na kwamba tunaona kwamba ni shida sana tukipita pale, tukaamua kuzunguka kufuata sasa reli. Tulipofuata reli tayari kumbe washakuwa na taarifa wale maaskari. Tena tukaanza, kwa sababu bosi wetu sisi alikuwa anakaa sehemu ya mbali kidogo, anakaa Kimamba. Sasa lazima tumsindikize bosi afike, ndipo sisi turudi katika makazi yetu. Ilikuwa ikitokea kwamba mtu kaumia, hatuwezi kumpeleka hospitalini, ila isipokuwa tunaangalia mtu yeyote ambaye tunamfahamu anahusika na hospitali, tunamchukua, anakuja pale, anamtibia na kwa sisi, sababu hata kama anajua jinsi tulivyo sisi, kwa anapokuwa anamtibia yule mtu tunamwambia ukweli, bwana kuna hili na hili, ila endapo utatoa siri basi nadhani uhai wako utakuwa una nafasi, kwa sababu lazima umtibie mtu tu apone na afanya kazi kwa uadilifu ili azingatie hela yako. Basi jinsi ilivyotokea vile, baada ya kuwa wameumia wale, na mimi mwenyewe kwa jinsi nilivyoshuhudia majibishano ya risasi, nikawa nashindwa kabisa kuendelea na ile kazi, nafsi yangu ikawa inanizuia, ila nilikuwa nashindwa kujiondoa, sababu hata kama nikijiondoa ilikuwa hainisaidii kwa wakati ule, kwa sababu yule mtu ni hatari. Hata jinsi tulivyokuwa kwenye mafunzo ya kutumia silaha zake na kwenda kwenye uhalifu, onyo kubwa kabisa ilikuwa kali kwamba usije ukashindwa. Ukishindwa yeye yuko tayari kukumaliza, na alikuwa ananitia uoga. Ina maana hata kama napambana na watu nilikuwa nashindwa kuacha, lazima nifanye kama anavyotaka yeye. Kwa hiyo tulikuwa chini ya amri yake na tulikuwa tunafanya kitu kulingana na yeye anavyohitaji. Wakati najiunga na wale mabwana waliniambia kwamba wewe hapa inabidi lazima utafute kazi yote ili mradi watu wasichukulie tofauti, asije kwa wanatumia pesa afu pesa huna. Na ndio maana nikaamua kujifanyisha kazi zangu kwamba nilikuwa nauza viurembo urembo pale nyumbani ama za urembo wanaotembea mtaani hawa. Ndio nilikuwa nauza, lakini urembo wangu mimi nilikuwa nakaa chini na kutafuta wateja wanakuja wenyewe. Basi nikawa najishughulisha na kazi zangu za kuuzauza urembo pale, na mimi mwenyewe kama muda wote, muda mchana muda wote ni kulala tu, kwa sababu mchana nilikuwa mara nyingi nakuwa niko huru, kwa hiyo nikawa nalala, hata wateja wakija nahudumia, lakini mimi ni kulala mpaka watu wananishangaa mbona nalala sana mchana eh? Na hata yule mwenzangu mwingine akana kazi yake ya kupiga piga kiwi viatu pale, hizo zote ilikuwa ni kuzuga ili mradi watu wasikuelewe baada ya kufanya kazi, lakini hizo zote tulikuwa tunazuga, lakini kazi yetu kubwa kwa ndio ya uhalifu. Lakini hata hivyo bosi wetu sisi kazi yake kubwa kabisa, ndugu mtangazaji, kwamba Ukimtazama jinsi alivyo ni vigumu sana kumuelewa huyu mtu ni jambazi, kwa sababu akatuambia, bwana, sasa nyinyi tuliobaki, naomba kesho kuna gari inatoka mkoani inakuja kuchukua mazao kwa mtu fulani. Ile gari yule mtu kapata viroba 59. Sasa kwa wakati ule kiazi kwa kuna pesa nyingi sana. Kwa kuna pesa nyingi sana. Yaani mtu kiroba mpaka 105,000. Kwa hivyo viroba ilikuwa ni pesa nyingi, na viroba kwenye gari vinaingia viroba 90. Kwa hiyo ilikuwa ni pesa nyingi sana. Yule bosi anakuja naye, ikabidi atuambie bwana, kesho ni muda fulani, gari inafika muda fulani, kwa hiyo tukitoka hapa nitaambia tukutane sehemu fulani. Kesho yake baada ya kukucha, yule bosi akatupa taarifa, bwana, tukutane sehemu fulani. Sawa sawa, tukatoka pale. Yeye akatoka Kimamba akaja Kilosa. Alipokuja Kilosa akatuambia, sasa jamani, hapa tunaanza safari. Hii gari sasa hivi ipo wapi? Ipo Morogoro mjini. Akasema tuanzeni safari. Tukatoka pale tukaenda na pikipiki zetu, maana ile pikipiki yani tunatumia yani muda mchache sana, kama tuna haraka zetu. Tukaenda sehemu fulani tukabana pale, tukaambia bwana, hii gari kweli ishafika Mikumi, kwa hiyo cha msingi hapa lazima tubane sehemu hii gari, tufanyaje? Tuiteke hii gari. Yule bosi alikuwa ni mtandao mkubwa sana, mpaka mnafahamu kwamba hii gari ishafika sehemu fulani na huyu mtu anafanya nini, kavaa nguo gani, kwa hiyo alikuwa anaelewa. Tukaona ile gari inakuja, tulivyoambia kwamba hii gari ishafika sehemu fulani hivi inaitwa Mfilisi, kuna sehemu moja mbele kuna kiplefti fulani hivi pale, gari haiwezi kupita kwa haraka, lazima ipunguze mwendo. Kwa gari ilipofika pale, sisi kwa sababu tulikuwa na pikipiki tatu na wenyewe tupo wanne, kwa ni rahisi sana. Tukampita yule bwana, nadhani alituona watu kama kawaida, kwa sababu mavazi tulikuwa tumevaa nguo nzuri, watu wastaarabu. Tumetoka pale kufika mbele tukapaki pikipiki polini, sababu pale kuna msitu mkubwa na ni mwendo mkubwa, kwa msitu mkubwa sana. Tumepaki pikipiki pembeni, tukajisubiri kwenye kifufu. Ile gari kufika pale kuja kupunguza tu mwendo, sababu kipindi kile majani yalikuwa ni mengi, barabara ilikuwa ni chafu sana. Tukajificha. Tulivyojificha pale tukazama kwenye, yani ile gari inapunguza mwendo, tukazama gari nyuma. Tulivyozama mle nyuma, wao hawakutuona kwa sababu ile gari sisi tuliingia kiujanja zaidi kulingana na majani si yako mengi. Tukaenda kufika mbele kidogo, gari inapandisha mlima, ndipo tulipoweza anapoanza kupandisha ule mlima pale, tukapasua kile kioo cha ile gari kwa kutumia silaha yetu tuliyokuwa naye. Dereva akaruka akakimbia na gari ilizingua ikazima. Fanya kama ilivyotakiwa. Tukashuka pale, mimi nikaingia mbele ya gari, ile mwingine akaingia. Kwa kweli ninapoingia kwenye gari nilikuwa na uoga mkubwa sana, kwa sababu huwezi kujua mtu mwenye pesa mpaka anakuja kununua viazi kule kijijini na ana silaha gani kwenye lile gari. Tunaingia tu moja kwa moja kwa kuamrishwa. Kwani nilikuwa naingia kwa ujasiri mkubwa, lakini japo nilikuwa sipendi, lakini nilikuwa naogopa nikiacha wanaweza kuniua yule bosi, kwa sababu namfahamu yule bosi alikuwa na roho mbaya. Ikabidi tukaingia kwenye ile gari. Tulipoingia ile gari, yule bwana dereva alivyokimbia akasema ingia kwenye gari, nikaingia kwenye gari. Nilipoingia kwenye gari pale tukamteka yule mama, alikuwa ni mama na jamaa mmoja hivi mrefu. Tulivyomteka yule jamaa akatuonyesha pesa, maana ilikuwa ni kazi rahisi kuchukua pesa sababu silaha si ipo. Kwa akiona silaha mtu atatetemeka, anaonyesha tu pesa. Tukachukua pesa pale tukapiga kiasi fulani, kwa sababu kuna jamaa mmoja alikuwa ni mnene sana, mrefu, alimpiga sana yule mama mpaka kuonyesha zile pesa haraka, tukaonyesha pesa. Sasa wakati sisi tuko watatu tuko kwenye gari, mmoja akashuka. Aliposhuka tukabakia wawili kwenye gari, mimi na rafiki yangu mwingine. Huyu mwingine bosi yupo nyuma ya gari anaangalia gari zinazokuja, na mmoja yuko mbele anaangalia zinazotokea. Ile mmoja wakati anazunguka tukasikia kama mlio wa kitu kama kimegonga hivi, kumbe ni panga limegonga kwenye kichwa cha rafiki yetu. Tulikuwa tuna kawaida kutembea kwamba mtu kama kashaumia haina haja kutembea naye, cha msingi pale mnaondoka tuna ushahidi kwamba hata kama ni yeye kashafariki, kama kashakufa, tushampiga panga, mnamchukua mnamtupa kwenye mapori huko kupoteza ushahidi, mtu asijulikane. Lakini ile gari tayari tushajeruhi sana, tushampiga piga yule dereva, tulimsaka kwa nguvu hali na mali, kwa ngao sasa kashatumizia mtu wetu, maana mtu mmoja sasa na watu 1000 kwa wakati ule, na tushabaki wachache. Tulimsaka dereva kwa spidi zote, tulimshinda, tukamua tuondoke zetu. Sasa tukawa tumebaki sasa watatu. Sasa baada ya kubaki watatu, bosi akasema hapana, hapa cha msingi sisi watu watatu hatuwezi kufight sehemu kubwa kama hizi, kwa hiyo lazima tuongeze kikosi. Basi ndugu mtangazaji, baada ya kufanya lile tukio kurudi huku mtaani, basi tukawa tupo watatu. Sasa katika watatu wale tuliobaki, na maana ikawa kazi ngumu. Bosi yeye alikuwa yupo kule Kimamba, yupo yeye bosi na mwenzake mwingine, ambaye mimi nipo huku Kilosa, nilikuwa nipo peke yangu na nilikuwa sina kazi nyingine zaidi ya kazi ya kuuzauza tu urembo pale nyumbani. Sasa kazini ikawa siendi, ambao ni kazi sasa ya ujambazi, nikaa siendi, naanza tu urembo. Wateja nao ikafika wakati wakawa nakatika, na tayari bwana, mwisho wa baa ni aibu, watu washaanza kugundua ukweli wa kazi yangu sasa. Na baadhi ya watu kweli wakawa wanajua fununu kwamba shughuli ninayofanya mimi ni shughuli fulani. Kwa hiyo watu wakawa tayari washafahamu, ila kunitaja ndio ikawa issue. Yaani mtu akinitaja anajua kwamba kashikashi yake itakuwa vipi. Ikabidi tukamwambia bosi, mimi huku ishakuwa iko hivi na hivi kwamba biashara yangu imesimama, nilikuwa nazugia imeshasimama, watu hela sasa hivi ya kula sina, na sasa hivi kuna watu wanazunguka na tutafuta ili kutufahamu sisi watuchukue. Bosi akaniambia basi usijali, kesho nitakuja. Alivyokuja bosi akaniambia, bwana sikiliza, chukua hichi kitu ambacho kile kitu kilikuwa ni kama kitambaa cheusi kidogodogo, kanibana mkono ambao ule mkono kidole cha mwishoni kama kitambaa cheusi.
Akaniambia kitambaa hichi kitakufanya wewe uwe salama muda wote, kwamba hichi kitambaa endapo kama atakuja mtu labda polisi labda au watu wa upelelezi, hichi kipete au kitambaa, maana kwa mimi nilikuwa naona kitambaa, ila kwa mtu mwingine anasema atakiona kama pete. Kama mtu atafika pale, kama ni mtu wa usalama, lazima hichi kidude kitakubana, na kiona kimekubana sana, jua amekaribia, basi ondoka sehemu ya tukio. Siku moja nakumbuka nimekaa niko nakunywa chai, yani ambako ni center. Basi ndugu mtangazaji na ndugu msikilizaji, kwa ukweli kabisa kile kitambaa kilikuwa ni sijui cha aina gani, maana niseme ni kitu cha ajabu cha ajabu kuliko kawaida, kwa sababu hata kama nimekaa labda na nipo mtaani kama vile ambavyo nilivyokuambia, nimekaa sehemu na kunywa chai, nikashangaa tu kidude kinabana kinabana mpaka najisikia maumivu, nikainuka nikaondoka. Unajua kuondoka tu simu ikaita, nikamwambia bwana, kuna watu wanakutafuta wako hapa. Nikasema hivi, waambie mimi niko chooni nakuja. Kumbe mimi tayari nishafika nyumbani na nishaondoka tayari. Kwa kumbe wale watu nilikuwa kwa maskani natafuta, ndio kuamini, aha, kumbe hichi kitu kweli kinanipa taarifa. Sasa baada ya kugundua ile pete kumbe inanisaidia kiasi kikubwa kiasi kile, basi nikaa na imani sasa kwamba hii pete sasa kumbe inanipa jeuri, sasa naanza kufanya lolote. Nikatoka pale, sasa nikashangaa nikifika nyumbani mbona inibani, kumbe kwamba kama niko mbali na wale watu ambao wananitafuta mimi, ile pete inalegea, ila kama wakinitaja basi ile pete inaanza kunitekenya. Kwa unapata taarifa kwamba basi kule watu wananitaja. Baada ya miezi kama miwili mitatu hivi, bosi ananiambia sasa bwana, inabidi bwana hapa tuongeze kikosi kazi, kwa sababu mimi na matumaini hizi kazi bado zipo. Sasa kama tumeshabaki hivi watatu haisaidii kabisa. Sasa bosi yeye baada ya kuona kwamba mimi namsikiliza na ni mtu wa karibu, kwa upande wa mtu ambaye ipo karibu ni yeye, ipo mmoja tu na mimi niko mbali, akasema sasa bwana, inabidi sasa wewe in charge wangu, kwa sababu wewe ni msaada mkubwa sana kwangu na tushafanya kazi nyingi na siwezi kukutupa. Kwa hiyo bosi akaniambia kwamba bwana, wewe tafuta huko mtu mmoja na mimi natafuta mtu mmoja, ila mtu utakayemtafuta mwambie tena msisitize, mimi sihitaji utani wala mazoea. Ukishaniona kazi yangu mimi kutoka na kuwa ngumu. Kwa hiyo lazima umlete mtu ambaye anayeuelewa wa hali ya juu sana, na nitafute mtu ambaye kidogo ana mwili na mrefu, kwa sababu kumbuka wewe ni mfupi. Alivyoniambia vile, mimi sikuwa na hangaika sana kwa sababu nishakuwa mzoefu. Nikatafuta jamaa wangu mmoja anaitwa Obedi, nikamchukua Obedi nikampeleka paka kwa bosi. Siku hiyo bosi akatoa taarifa, bwana sasa inabidi twende tukafanye kazi. Nikamwambia sasa tunaenda kufanya kazi vipi? Wewe umeshapata mtu? Akasema mimi nishapata mtu. Kwa hiyo cha msingi tukutane sehemu fulani. Sasa tutakutana vipi wakati wewe hiyo unaona kabisa usafiri, wewe mimi kusina usafiri? Akaniambia sikiliza, wewe usijali, mimi ndio kila kitu, mimi nishakwambia na wewe mimi nakuamini, wewe pikipiki itakuja hapo, usijali. Nikakaa kidogo, pikipiki zikaja pikipiki zote tatu, ila watu waliokuja pale wengine wawili sikuwafahamu. Kumbe wale nkana aliwalipa pesa tu, alinipa pikipiki wale watu wakashuka wakaondoka zao. Sasa kwa wakati ule alivyonipa zile pikipiki nikapiga kabisa, sasa tayari kazi tayari. Nikamwangalia jamaa aliyekuja naye akamhakikisha kwangu, akamfanyia test yule jamaa akamwona yuko sawa. Alipoona yuko sawa, basi tukaondoka pale. Akaniambia sasa sikiliza, hii pikipiki naiacha hapa, mimi na zangu wapi? Kimamba. Naenda kuweka mipango yangu sawa. Naenda kuweka mipango sawa vipi? Wakati umeniambia tukija leo tunafanya kazi, unajua mimi na ubao njaa kali, sijafanya kazi, unaondoka vipi? Akaniambia sikiliza, mimi nishakwambia nakuja sasa hivi. Yule bwana akaondoka. Moja kwa moja na bosi ikabidi tuanze kuelekea sasa sehemu husika, kwa sababu kutoka Kilosa mpaka Malolo ni mbali, kwa sababu mimi siku ile nilipoenda mpaka nilijisikia vibaya njiani, njia mbaya, milima panda shuka zikawa ziko nyingi sana. Kufika kule sasa mimi nikawa namuuliza bosi kwamba sasa huko umekufahamu vipi? Akasema wewe, mimi ni mzawa, kwa hiyo usihangaike, wewe twende, mimi nafahamu kinachoenda mbele na nini kinachokifuata mimi nakifahamu. Moja kwa moja tukaenda tukaenda tukaenda, ilikuwa ni mwendo kama masaa kama mawili hivi, maana njia ilikuwa ni mbaya na ukizingatia ni usiku, basi ikawa tabu. Tulifika Malolo ilikuwa muda kama saa 5 hivi kuelekea saa 6 usiku. Tulipofika pale, kufika tu pale moja kwa moja hizi pikipiki kwanza zikapaki nje. Basi tulipofika pale bosi moja kwa moja bosi akaanza kutuamuru. Sasa wewe fulani ingia huku, wewe fulani baki hapa, wewe nyie, wewe na wewe nendeni mbele, ingieni ndani. Sasa tukawa tupo watu watano sasa, kwa sababu mimi niliongeza moja na bosi aliongeza moja, tukawa watu watano. Bosi yuko nyuma kabisa, wawili mimi na mwenzangu mbele. Mbele ilikuwa ipo rafiki yangu mmoja ambaye nilimtafuta mimi. Wa mbele alikuwa hana silaha, ila mimi wa nyuma nilikuwa na silaha. Sasa cha kutamaki na shinga tu mlio wa risasi, mwenzangu akanyanyua mikono juu akadondoka kwa mbele. Alipodondoka kwa mbele, ghafla tu nikasikia risasi imelia nyuma yangu, na ile risasi iliyolia, sababu risasi zetu sisi silaha za kihalifu nilikuwa nazifahamu mlio wake, nikasema hii risasi iliyolia ni mlio wa silaha yetu sisi. Moja kwa moja nikashangaa kuna mtu anadondoka kutoka juu ya container. Basi ndugu msikilizaji, kwamba Wakati mwenzangu anapigwa risasi, kumbe wakati tunaingia kwa kuna mlinzi ambaye yuko juu ya container alishatuona. Kwa hiyo akamuwahi rafiki yangu, akauawa mbele ya macho yangu. Kile kitu kiliniuma sana kwa sababu mimi ndo nilimshawishi na kumuita katika ile kazi. Basi wakati yule mwenzangu akashapigwa risasi anatapatapa pale chini, mimi kwa uoga na kuwa uoga wangu niliokuwa nao nikapiga hesabu, lakini silaha naye na siwezi kufanya chochote, kuja kugeuka nyuma hivi kwa sababu nishakuwa na uzoefu, najua risasi, mlio wa risasi zetu sisi na silaha ya mtu mwingine. Kwa hiyo nikafahamu kwamba hiyo mlio wa risasi ni risasi zetu sisi na silaha hiyo ni ya kwetu sisi. Kabla sijatoka hatua nyingi kwenda kurudi nyuma kwa yule bosi, bosi ananiamrisha niende mbele kwa spidi, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Narudi tu kidogo nyuma hivi. Sasa cha kunishtua kikubwa zaidi, yani nilitamaki na nilishangaa, nilimshangaa sana, sitaweza kusahau. Alimpiga risasi rafiki yake wa karibu kabisa, alimpiga risasi kubwa sana, alimpiga kifuani, alidondoka chini. Yule bwana aliganda afu akadondoka chini, alisitikika sana na hangaika. Sasa cha kushangaza kwamba yule rafiki yangu niliyemleta mimi kwenye ile kazi kashapigwa risasi. Yule rafiki kapigwa risasi. Ina maana sasa nimebaki mimi, yeye na rafiki yake mwingine aliyemleta mpya. Nikaona hii sasa haina maana, kwa sababu yani kama rafiki yake kaanza kumuoja, je, mimi itakuwaje? Basi ndugu msikilizaji, nikaona sasa hapa ishakuwa hatari. Sasa pale kilichofanikiwa kwamba sasa mimi naenda tena kutaka kumnyanyua yule rafiki yake wa karibu, nimnyanyue hivi, nikasikia tu risasi imewaka ya mguu, kama nilivyoweza kuonyesha ile jirani nilikuwa nao alinipiga yeye. Ndio hapa naweza kuonyesha hapa risasi ya mguuni, kovu kubwa. Ina maana sasa hii kama ulemavu sasa nilikuwa napo kwa ajili ya hiyo kazi. Yaani nilipodondoka chini, ina maana kama nilikuwa kama nimekufa, nilikuwa sielewi chochote, kwa sababu ile risasi ikisha kuingia kama ni sehemu kama hii, kama nilivyoweza kuumia mimi, ina maana sasa kama ina sumu. Kwa sasa wakati naendelea kuhangaika, yani sikupata picha nilifika fika vipi ile namba ilikuwa ina maana inaonyesha kwamba alinibeba baada ya kugundua mimi sijafa, wakaniondoa pale. Nilipotoka pale sasa, nilipofika nikajikuta sasa nipo nyumbani na nauguzwa. Kwa kweli nilikuwa na masikitiko makubwa, sasa nikawa najuta. Sasa kama imeshafikia kiasi hichi, tayari bosi mwenyewe anageuka toka karibu, sasa kuna maana gani ya kuendelea naye sasa? Kama sasa mimi naona kama hamna umuhimu wa kuendelea naye kwa sababu hizi kazi kama hizi unafanya yeye ndo anapata faida, tena anakuwa na kugeuka, inakuwa haisaidii chochote. Basi ndugu msikilizaji, kwamba sababu hicho nipekee paka mimi kupigwa risasi na bosi wangu, kwamba ule uoga wa kutokwenda mbele na kurudi nyuma kwake. Kwa hiyo mbele kuna mtu amekufa amepigwa risasi anatapatapa, ambaye ni rafiki yetu ambaye tupo naye, na mwingine naye tena akamshuti yeye, na mimi tena bado akanipiga risasi. Kwa hiyo sasa ikawa tafalani sakati ya mimi na bosi. Nilivyopona mama yangu akaja akaniambia, mwanangu, hichi kidonda umeumia na nini na hutaki kusema, niambie hichi kidonda umeumia na nini? Nikamwambia mama, hichi kidonda mimi nimeumia tu kwenye pikipiki. Akaniambia hapana, pikipiki gani unaoendesha mpaka kuumia hivi? Hii pikipiki ipi? Na kwa nini uumie kiasi hichi? Kwa nini useme hivi? Niambie wewe unafanya kazi gani mwanangu? Kaambia mama, nikaa namficha kazi kubwa sana mama, mimi sifanyi kazi yote. Mama akaniambia hapana, wewe utaniambia ukweli, la sivyo mimi nakuparazi. Naomba uniambie ukweli, wewe unafanya kazi gani? Ukawa mvutana. Mamangu akaniambia sasa sikiliza, kama unataka kuniambia unafanya kazi gani, mimi leo siondoki hapa, nakupa radhi kwa sababu wewe unaonekana sasa sio msikivu juu yangu. Labda mimi kama sijakuzaa usiniambie. Sasa nikaona hapa nishakuwa tafalani. Na wakati huo mama anasema hivyo, mama yangu alikuwa anaumwa sana, anaumwa miguu imevimba, moyo mkubwa, afu pesa sio kama nilikuwa sina kwa wakati huo, pesa nilikuwa nayo lakini ya kutumia, na nilikuwa naweza kumuuguza, lakini kulingana na anasa za dunia, kuona mama hana thamani kuliko kushinda starehe, nikashindwa kumuuguza mama yangu. Mama ananiambia, mwanangu, sio kama mimi sifahamu kazi unayofanya, kazi unayofanya wewe ni kazi ya uhalifu, ila nakwambia kwamba hivi mimi sitoweza kupona kwa ugonjwa niliokuwa nao. Kama hautoacha hiyo kazi, wiki moja baadaye utanifuata mbele za haki. Kuwa makini na hiyo kazi. Mamangu anaongea vile, kanishika mkono. Aliongea sana mama kuhusu hilo swala, aliongea sana mamangu, yani sitomsahau, na aliongea, aliongea, aliongea sana. Mama akaniambia hiyo kazi naomba achana naye. Nikamwambia mama, basi mimi nimekiri mbele yako, hii kazi mimi nitaiacha mamangu, sitaweza kuifanya mamangu, naiacha hii kazi. Mama akasema sawa mwanangu, ila natumaini umenisikiza nilichokuwa nakiongea. Usiku ule ule mamangu akapotea, akapoteza maisha. Nikaa sasa katika familia yote wa ndugu zangu wote mimi wakawa wananiogopa, sina maelewano na wenzangu. Mama kashaondoka, mama sina rafiki tena. Nikasema sasa kama sina rafiki, raia akiniona ananiogopa, wananikimbia, na maana sasa sifai mbele ya watu sasa. Basi ndugu msikilizaji, nikaona aibu kubwa sana mbele ya jamii, sababu kila mtu akaniona ananiogopa kama ukoma, yani kila mtu akisikia tu jina langu ndani ya kile kijiji, basi kwake ni tabu. Nikachukua pete, nikachukua na ile silaha, nikaenda katika mto mmoja unaitwa Mto Yovi. Nadhani watu wa Kilosa wananifahamu na Morogoro, Mto Yovi ni mto mmoja mkubwa sana. Nikaenda pale usiku, nikatupa zile pete, nikatupa na ile silaha. Na hiyo siku ndo nikaamua sasa nijiondoe katika ile eneo Eneo husika. Sasa nikaamua kuja kuweka maisha mapya sasa huku. Nikafanya vile uamuzi wa kutupa vile vitu kwa sababu najua sasa magenge ya uhalifu siku zote endapo kama unafanya nao ushirika hata kufanya nao kazi moja, ukija kuachana nao ni lazima upoteze maisha. Nikaamua kukimbia nije zangu huku nifanye maisha. Ni miaka mingi sana imepita, sifahamu bwana ni mzima au amekufa. Kwa hiyo nikaamua kujificha huku, ina maana kumuogopa hata yeye pia kwa usalama wa maisha yangu. Sihitaji kurudi wala sihitaji kurudi kwa sababu nimeshaweka maisha mapya huku. Kwa hiyo kila mtu ananifahamu mimi ni mtu mwema sana mtaani hapa. Kila mtu kumuuliza bwana Joseph yuko wapi, anamwambia Joseph ndo huyu. Ni watu watadu, kila mtu ananipenda maana kanisani ndo maana nikamwambia hata niokoke kabisa. Najishughulisha na shughuli zangu za ulimaji mboga, wateja wanawapata. Kwa hiyo sihitaji tena kurudi kwa sababu maisha huku yamenibadilisha kabisa na nimeshakuwa mtu mwema kabisa. Hapa hii toyo nachota maji, nauza, napata hela ya kula na hivi nipo na familia yangu na marafiki zangu nimeweza kuwaona hapa. Kwa hiyo sisi na marafiki wazuri kabisa. Napenda kuasa vijana wenzangu kuingia katika mifumo tofauti, mara nyingi inasababisha na marafiki ambao unaweza kuwa nao kwa wakati, kwamba hata mimi pia niweza kuingia kule kulingana na marafiki ambao nilikuwa nao, waliweza kunishawishi. Tamaa hazipaswi. Fanya kazi ambaye unazingatia kwamba hii inaweza kukusaidia katika maisha, kwamba ni kazi halali. Lakini mara nyingi napenda kuasa hata vijana wenzangu, kuna wengine wanaweka vigenge vya uwizi, kuwakaba watu, wanadada, tamaa, jiuza, kwa kahaba, na kwa impendezi Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukizingatia kwa sasa hivi maisha tunaenda sasa hivi hapa, serikali imejipanga sana kupambana na uhalifu. Sasa endapo kama wanafanya hivyo, sio serikali inashinda kutia mikononi, inaweza tufanye vitu ambavyo vinaweza kumpendeza hata Mwenyezi Mungu. Vijana wenzangu napenda kuwashawishi sana, hata watu wengine watu wazima, bado watu wazima wanashindwa kufanya mambo ya msingi. Rafiki lazima umtazame sana kama kweli anaweza kukufaa, sio kila rafiki anachokwambia ni sawa. Lazima ukiratibu kwanza, lazima uwe na tathmini kwanza kwamba sio kila mtu unapewa tu ujumbe unaofanyia kazi kwa.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.